Aliendelea kusisitiza, mimi nitaishi na wewe, mimi sina mapungufu, kwani mimi nimekosa nini? Huku analia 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 analia. Binti aliendelea kusema kwamba wewe huwezi kuishi na mimi, huwezi kuishi na mimi kabisa. Mimi nina mazingira magumu ambayo mimi ninajijua mwenyewe na tayari nimeshajikubali na ninaishi tu vema, wala sina shida ya jambo lolote. Lakini kijana aliendelea kusisitiza, mimi nakupenda, nakupenda, nakupenda. Binti akamwambia, sio kama wewe hunipendi, na wapo wengi wanaonipenda, lakini mimi nilichoamua ndio nimeamua hivi kwamba nitaishi mwenyewe na sipendi kuwa chanzo cha tatizo kwa mtu yeyote. Lakini kijana aliendelea kulia hivyo. Basi binti aliamua kumwacha hapo, akaamua kwenda zake. Yule kijana akaendelea kulia hapo. Binti akasema atajijua mwenyewe, mimi sipendi kuwa chanzo cha tatizo kwa mtu yoyote, na kwa nini nijieleze sana kwa mtu kwamba mimi nina tatizo, nina matatizo kwenye maisha yangu, na kujieleza kutanisaidia kitu gani? Kama analia mwache alie tu. Binti akaondoka zake. Basi alipofika nyumbani, moyo ukaanza kumuuma tena, da, lakini yule kijana mbona kama nimemkosea? Hakukuwa na njia nyingine tofauti ambayo ningeweza kumsaidia aweze kutulia. Kwa mahusiano siwezi kuwa nayo pamoja na yeye na siwezi kuolewa naye, mimi nitaishi mwenyewe, lakini nifanye vipi ili kumsaidia asiingie kwenye matatizo hayo? Mara simu ikawa inaita, kuita ni yule yule kijana. Sema sasa huyu kijana ana shida gani? Nimemwambia mimi sitaki kuishi naye, lakini anaendelea kunifuatilia hivi, na mimi ninamhurumia yeye kwa sababu nikimjibu jibu baya zaidi itamsababishia madhara mengine tofauti. Basi akaamua kupokea simu. Alipopokea simu akamwambia, Nurdini, ninakupenda. Basi yule kijana akawa ameshikwa na shoko. Unanipenda mimi? Unanipenda mimi? Akasema, Nurdini, ninakupenda sana, na ninajua kwamba ulikuja kanisani si kwa sababu ulitaka kumpokea Yesu, bali ulinifuata mimi. Akamwambia, umejuaje? Umejuaje? Maana mimi nilikuona hivyo, basi nikatamani kuwa na wewe, baadaye nikafanya maamuzi magumu kwamba mimi nitamfuata hata huyo Yesu ili nikupate wewe. Akajaribu kujieleza, akamwambia mimi ninajua kwa sababu sio wewe wa kwanza, na hata hapa nilipo nimekutana na mtego ya aina mbalimbali kwa sababu ya watu wanaofanana na wewe. Akamwambia, Nurdini, naomba ulale, alafu kesho tuonane pale kwa mchungaji Emmanuel. Akasema asante sana, asante sana, leo nitalala vizuri, si nini nini, kajieleza sana, lakini mwisho wa saa yule binti akakata simu, akasema maskini, namuonea huruma. Mimi sikupenda kuwa nilivyo na sipendi kujieleza kwamba mimi hapa nilipo tena sina uwezo wa kuzaa na pia ni mwathirika, na sikuathirika kwa kupenda, na mimi niliathirika kwa sababu nilipenda mtu tu, nikamuona amekuja hapo, nikajua huyu ni mtu wa kweli na amenifuata kanisani kweli, nikajua huyu ni mtu wa Mungu na amejionyesha sura ya kimungu, akitoa matoleo vizuri, akiwa na vitu vingi vya ushirika, akasema huyu kweli ndiye muumini. Kumbe alikuwa na nia ya kutembea na mimi alafu aniache hivyo. Na zaidi ya yote sikujua kama yeye ni mwathirika na amenisababishia maisha kwa hivi. Mimi binafsi nimeyakubali na zaidi nina furaha kwa sababu ndani yangu nina Yesu, na nikipona sawa na nisipopona sawa, lakini nimeamua tu nitaishi mwenyewe katika mazingira yoyote. Basi kesho yake ilifika. Nurdini alikuwa wa kwanza kufika katika eneo lile. Kumbe tayari alifika, akasalimia, akaongea maneno mengi, akamwambia mchungaji, hata ile jina Nurdini silitaki, nafikiri unitafutie jina jingine, mimi siwezi kuwa katika jina hili, na kwa sababu nimeshahama katika imani hii, nimeamua kuja hapa, basi nitakuwa hivi. Na akajieleza mambo mengi.
Mchungaji akamwambia sio kuhusiana na jina kwamba ukibadilisha jina ndio utakuwa umebadilika kimaisha. Hapana. Cha kwanza ni moyo, umeamua kweli kuwa na Yesu. Baada ya kufika pale binti, mchungaji akasema karibu, na furaha kukuona binti yangu mzuri ambaye ni wa tofauti na mabinti wengine ambao nimekuwa nao hapa, kwa sababu una ujasiri wa kipekee na unamtumaini Mungu kwa moyo wa dhati, wala haujachakachua imani yako toka uamue kwa dhati, pamoja na changamoto ambazo zilikupata. Nitegemea labda ungemwacha Yesu kaendelea na maisha mengine, lakini Mungu ni mwaminifu kwa sababu unaendelea mbele. Alipoketi, akamwambia mchungaji asante, wakakaribishwa pale, wakafurahi pamoja. Baada yaye kabisa, binti akamwambia mchungaji, mimi nipo hapa, nimemwambia kijana hapa tuje tuonane mahali hapa, kwa sababu kuna namna anaonyesha upendo wa dhati. Basi Nurdin aliposikia upendo wa dhati akawa na sura ya tabasamu, akafurahi kwamba sasa mambo yamekuwa sawa. Akamwambia mchungaji, huyu ni kijana wako, ninapenda sana aendelee na wokovu, si kwa sababu nyuma, kwa sababu tumependwa bure na Mungu, na yeye inabidi aonyeshe pia upendo kwa Mungu wa bure. Vile ameamua kwa dhati, basi awe ameamua kwa dhati, si kwa sababu kuna kitu nyuma yake. Baadaye akamwambia mchungaji, alinifuata huyu, akaniambia nia yake juu ya yeye kuwa na mimi kimahusiano kama mke na mume. Nimemwambia kweli ninampenda, lakini siwezi kufanya kitu kama hicho. Mchungaji alishakueleza kila kitu kuhusiana na hivyo, na sio kwamba sipendi, napenda aendelee kuwa na Yesu, aendelee kuwa na maisha hivyo basi, lakini jambo ambalo analisema yeye ni gumu, ambalo haliwezekani, na wewe mchungaji unajua haliwezekani. Basi mchungaji Ima akainamisha kichwa chini, akainuka, akasema, sijawahi kuona mtu mwenye upendo wa dhati kama wewe. Mara nyingi watu ambao wanakuwa na mambo tofauti katika jamii, aidha yenye kuwafanya wawe na shida kwenye jamii kwa namna moja au nyingine, mara nyingi hupenda kuwaumiza na wengine, lakini wewe ni mtu wa ajabu, una upendo wa dhati. Basi mchungaji akaanza kumwelezea Nurdin kwa nini amesema vile yule binti, kwa nini ameongea kwa dhati, amesema kwa uwazi hata hapo alipofikia kwamba haiwezekani tena kuwa na yeye. Baadaye Nurdin alisema, mchungaji, naomba cha kwanza unibadilishe jina, afu cha pili ukanibatize, cha tatu mimi nimeamua katika mazingira yote nitaishi na binti yako, nitaishi naye katika mazingira yote. Mimi ndio nimeamua na wala sio hivyo. Bado binti akamwambia ni jambo ambalo haliwezekani, wewe unauelewa kwa sababu wewe una maisha marefu bado na una vitu vingi vya kufanya, una majukumu mengi upande wa familia yako na hivyo. Lakini kijana akang'ang'ania akasema, mimi mnibadilishe jina mkanibatize, alafu nipo tayari kuishi naye katika mazingira yote. Binti akavuta pumzi akasema, mchungaji, mimi naomba niende kwa sababu nina jambo lingine la kufanya, utaendelea kuongea na Nurdin. Basi wakaagana pale, kwa heri, kwa heri, kwa heri ya kuonana. Mchungaji akabaki na Nurdin. Binti akaendelea kujiuliza moyoni mwake huku akiondoka kwamba sasa huyu kijana anawaza nini, ana mpango gani, anajifikiriaje, haoni changamoto ambayo ameambiwa na mchungaji ninayo, lakini anaendelea kung'ang'ania. Mungu, wewe unakaa mbinguni, na ndivyo nilivyojua hivyo. Ninajua upo kila sehemu, lakini ninajua unaishi mbinguni, ndio mahali penye kiti cha enzi chako. Najua upo sehemu. Akarudia mara ya pili na mara ya tatu kwamba Mungu upo kila mahali, lakini najua kiti chako kipo juu mbinguni. Ikiwa unataka ili jambo liwe katika hali Njema, ninaomba uniponye. Ninajua haikuwa kusudio langu mimi kuwa hivi nilivyo, lakini yamenikuta, na ikiwa huyu mtu umemleta kwa ajili yangu kwa nia ya kuikomboa roho yake na pia kwa tuishi pamoja naye kama mume na mke, basi ninakusihi katika jina la Yesu Kristo uniponye. Basi akaendelea binti, akaenda zake ofisini kwenye shughuli zake. Baadaye mchungaji alimpigia simu baada ya shughuli zote kwamba binti yangu ninayekupenda, ninaomba ufanye unavyofanya, tuonane tena tuongee. Basi wakapanga hivyo, wakakutana mahali pamoja na mama mchungaji hapo, wakaongea. Baada ya kuongea, baada ya muda mchungaji akamwambia, kijana, bado nataka kuishi na wewe, tunafanyaje? Baadaye binti akasema, mimi sina shida, shida iko kwa Mungu mwenyewe, ndio mwenye maamuzi. Akiamua kuniacha hivi sawa, akiamua kufanya vyovyote sawa, ila mimi sikupenda kuwa chanzo cha tatizo kwa mtu yoyote. Basi yakawa makubaliano hivyo, mambo yakaenda hivyo yalivyoenda. Hatua inayofuata, anaonekana Nurdini amebadilisha jina na kuwa Johnson, na amebatizwa. Na baada ya hapo mambo yakaendelea polepole polepole kwa taratibu ndogo ndogo, na Johnson ambaye ni Nurdini aliamua kwenda kwa wazazi wake akawaelezea hali halisi na maamuzi yake yalivyo magumu. Wazazi wake wakalia sana, wakalia sana, wakasema mambo ya imani ni mambo ya mtu binafsi, lakini mambo hayo mengine pia mwanangu, sisi tunakupenda hivyo. Akasema mimi nimeamua kwa dhati, wala hamna shida, kwa sababu hata nikiishi miaka mingapi bado nitakufa tu, hata ningekaa ningali mzima bado nitakufa, nikiumwa nitakufa, katika mazingira yote yale Mungu ndiye atajua namna ya kuamua. Basi wazazi wakafuta machozi, wakapanga mambo kama yanavyohitajika ili Nurdini ambaye ni Johnson kwa sasa aoane na huyo binti. Binti ni mzuri wa sura na ana tabia njema, lakini yaliyomkuta ni kwa sababu ya mazingira. Amejenga imani juu ya mtu ambaye alimuona kwa macho, na huyo mtu alionyesha hali ya wema ndani ya kanisa, basi akajua ni mwenzao, akajikuta ameingia matatani bila kutegemea. Kwani huyu mtu ambaye alikuja mahali pale, nisingependa kulitaja jina lake, alijitambulisha vizuri na alimuomba siku aende nyumbani kwake. Sijui aliwaza nini, akaenda peke yake. Alipofika nyumbani kwake, basi alifanya vitendo visivyostahili. Ndipo matatizo yalipomkuta huyu binti. Haikuwa kusudio lake. Na baada ya hapo huyo mtu alitoweka kabisa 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 kanisani, akatoweka kabisa, na hapo nyumba yake hadi kesho imefungwa hivyo, haijulikani alienda wapi. Wamejaribu kufuata njia tofauti tofauti, lakini hawajajua bado ameenda wapi. Na inasemekana tu kwamba baadaye huyu mtu alipotea katika mazingira ya kutatanisha, ya kwamba alijiua, kwamba kwa nini amefanya hicho kitu alichokifanya, na alikuwa na uwezo wa kufuata njia iliyo sahihi.